Kwa upande wangu mimi sitoshangaa kuona vigogo hao wawili kutoka Coastal Union kwenda klabu ya Simba. Je, unataka kujua ni vigogo wapi hao wawili? Endelea kusalia hapa hapa Ajira Zetu TV. Cha muhimu unachotakiwa kufanya sasa ni kusubscribe, bonyeza ilo neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili niweze kukupatia notification pale tutakapokuwa tunaachia video zetu mpya. Golikipa kimataifa kutoka Kongo Ley Ngibi Matampi pamoja na beki kisiki kutoka Tanga Lameck Lawi, kutokana na uwezo ambao wameonyesha katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 na kuonyesha kiwango bora katika mechi zao walizocheza katika msimu huu, sitoshangaa sana kuona wakienda kusajiliwa katika klabu ya Simba na wakacheza msimu ujao katika klabu ya Simba na kuchezea katika vikosi vya Simba. Lameck Lawi alikuwa ni mchezaji bora katika msimu uliopita, hususani katika kudhibiti na kushambulia mipira, hasa ile mipira iliyorushwa, maanisha ile mipira ya juu. Lameck Lawi alikuwa na jicho la kipekee kuona mipira mingi iliyokuwa ikicheza juu na kuona mpira iliyokuwa ikiingia katika lango lake, hasa mipira ya juu, na kupelekea kuchukua tuzo kama ya mchezaji bora. Na katika msimu huu huenda timu ya Coastal Union na ikasababisha timu ya Coastal Union kushika katika zile timu nne zilizopo nafasi ya juu, yani zile timu nne bora, ikianza na Yanga, Azam, Simba pamoja na Coastal Union ikiwa ni pamoja ya nne bora, na kupelekea kupata tiketi ya kufuzu michuano ya kombe la shirikisho, yani msimu mpya mwaka 2024 2025, wao pamoja na Simba utakuwa ni moja ya watu ambao watakwenda kuchezea kombe la shirikisho. Golikipa Ley Ngibi naye ameonyesha kiwango bora ambapo clean sheet zake za magoli ni kwa clean sheet 15. Yeye ndiye kipa mwenye clean sheet nyingi akiwa na jumla clean sheet 15, akifuatiwa na Djigui Diarra ambaye yeye alikuwa na jumla ya clean sheet 14 na amecheza saves 37. Yanavyosema saves na maanisha ile mipira ambayo wapinzani wao walikuwa wakishambulia katika lango lao la goli, lakini yeye akawa anafanya save na kufanya kwa save. Ni moja ya golikipa aliyeonyesha kiwango kizuri na kikubwa katika ubora wake hasa msimu wa mwaka 2023 2024 kwa kuongoza kuwa na clean sheet nyingi kama nilivyokuambia, na akifuatiwa na Djigui Diarra. Cha muhimu unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kubonyeza alama ya subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote zitakapoingia. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.